Areas of abuse, people who can abuse you spiritually. Kuna watu watatu wanaweza kukuabuse spiritually. Spiritually, you need to be careful of these three people. Number one, kama unaandika mahali, false prophets and false teachers. People who can abuse you spiritually. Wakunyang'anye uwezo wako wa mafanikio duniani. Prophets and false prophets and false teachers. Hebu tusome pamoja. But there were also false prophets among the people. Even as they were there, there will be false teachers among you, who will secretly bring in destructive what? Heresies, even denying the Lord who bought them, and bring on themselves what? Swift destruction. The Bible says there will be what? False prophets and false teachers that will secretly bring what? Destructive what? Heresies. False prophets wamejaa Afrika, wamejaa dunia mzima. False teachers. Hata nimeona juzi Nigeria mmoja anapeana funguo ya Daudi. Amezitengeneza. Ukienda umsearch YouTube, hebu enda uandike tu YouTube, prophet gives people the David's key. Watu wamenunua hiyo kifunguo. Kwanza anatengenezewa video. Niliona hiyo video ati anaomba mahali kwa msitu. Anasema, oh my God, I have served you for many years. Na ni mtu ana kanisa iko na watu kama 20,000. Sasa ati anaonyesha watu yake ameenda kwa prayer center. God, I have waited you for many years. I pray for the key of David. Key of David, oh God. Alafu kunatokea hiyo, wanaweka effects za video. Unakuja kama wingu na gurumo. Anasema, thank you the God of Moses. Alafu sauti inaongea, I am your God and I have chosen you as my servant to give you the key of David. Na yeye anasema, thank you Lord, thank you Lord. Alafu kwa hiyo wingu funguo zinaanguka. Parapapapa. Anazichukua anasema, finally I have the key of David. Alafu wingu linaondoka. Sunday kanisani anakuja na hizo funguo. Anaonyesha watu video. Did you see what God did to me? Watu walilala huko wakisema, I want the key of David. Wanauziwa $1,000 kila funguo. False prophets wamejaa kila mahali. May God deliver you from the hands of a false prophet. May God deliver you from the hands of false teachers. Wamejaa TikTok. Munaenda munawasikiliza, munachukia wahubiri. Munawasikiliza wakihubiri wanasema, mkienda kanisani munaenda kufanya nini? Si mmewaona kwa hata wengine wamechomoka hii Nakuru, false teachers. Wanafundisha mafundisho ya kupinga sadaka kutolewa, kupinga mhubiri kuitwa pastor, kupinga kutoa fungu ya 10. Wamejaa kila mahali. Wanafundisha false teachers. Sasa ukija kanisani unanipima, unaniangalia hivi. Kama kuna mmoja nilisikia amesema, ukienda angalia kiti ya pastor. Hii kiti hata sio mimi nilinunua, unapewa zawadi. Na nafikiri nitaondoa basi niweke hizi za red. Unajua kuna vitu washirika hukufanyia kama pastor wao. Mimi nilikuwa nakaa kiti ya kawaida, mtu akaamua, Bishop, hiyo mguu yako umevuruta miaka mingi, kalia kiti mzuri. Yenyewe nikafurahi, maana mguu pia inafaa iwe rewarded. Unaona nilirewardiwa. Na hii kiti sio pesa mingi, hata unaweza nunua hii. Kwa nini hamuongei watu wa Mungu? Sasa TikTok imeharibu watu. Watu wameenda wakasikiza mhubiri kwa TikTok, wameacha kwenda kanisani. Wengine wanasema pastor wao huku Kenya. Kuna mmoja aliniambia ati ameangalia Kenya akaona hakuna pastor. Wahubiri waliobaki ni Nigeria. Number 1 nimesema ni false prophets and false teachers. Romans 16:17.
Brethren who cause division and offenses. Romans 16:17. Hawa watu watakuharibu. Hawa watu watakuabuse. Hebu tusome pamoja. Now I urge you, brethren, not those who cause what? Divisions and offenses, contrary to the doctrine which you learned, and avoid them. Watu wengine watakuharibia barabara yako ya kumtafuta Mungu ni brethren. Si Bible inasema brethren? Haisemi wapagani. Watu wanaendanga kanisa, watu wanaendanga nyumba ya Mungu, but they cause divisions and they cause offenses. Na Bible inasema avoid those people. Kuna watu ukija kanisa kama hii watakuita. Hii kanisa hakuna haki. Bishop si mzuri. Hawa watu Bible inakuambia avoid them. Because anytime God sends you somewhere, utakutana na hawa watu. Brethren that cause division and cause offenses. Nilipoingia Nakuru kuna watu walini discourage, usiingie, usiingie Pastors Fellowship, usiende huko, hey, huko watakuma, maana they are people who cause divisions and offenses. Ni kama mwanamke amekubali kusikiza sikio la watu wanataka kumharibia ndoa na itaharibika. Kama mimi kuna kitu tuliagree na my wife, shida zetu hakuna wakati tutapelekea familia yetu. Mimi sijai keti na mama yangu, watu wetu, kumwambia anything, kuambia anything about my wife. Maana hata ukiwaambia watakusaidia na nini? Kaa na mke yako, ng'ang'ana na hizo shida uko nazo kwa nyumba. Na wewe dada, kwa nini unafungua moyo wako haraka kuambia wanawake wengine shida za ndoa yako? Na wanataka huyo mume wako na wewe hujui, wanaona ako na kagari mzuri. Na wewe unawaambia unajua nini? Wanakuambia toka huko. Kumbe wanataka utoke waingie. Si uwe na hekima, pelekea shida zako Mungu. Wanadamu hawatakusaidia. Pelekea your problems to who? Nakumbuka kitambo nikiwa Nairobi, kuna kesi tulikuwa nayo ya mama mmoja wa kanisa letu. Wakafanya harusi wakakaakaa. Kwa sababu ya stress ya life, the man was not performing sexually. So naye huyu mama anakuja kwa intercessory. Niko na prayer requests. So anaulizwa na hawa mama hapo wa kuomba. Ni nini unataka tuombe? Nataka tuombee my husband. Nini haifunction? So fire, maombi. Hey! Fire! Tunafungua. Tunafungua mzee. Mzee achiliwa. Yeah! Sharabaraba, achiliwa, funguliwa. Alikuwa mama kama watano hivi. Hey! Sharabarabaraba. Sasa si unaona naijua mimi. Ilijaa kanisa mzima. So tukiona huyo mwanaume akiingia tunasema, hey, huyo aligongwa na ndorome. Yaani kila mtu unajua hakuna kitu mbaya kwa mwanaume kama ku fight his masculinity. Mwanaume aanze kusikia watu wote wanasema alitoka kanisa. Angekaa kanisa yetu. Alihama. Mama anasema ati anampeleka mbele za Bwana. Mambo ingine hata hawa mama wakiomba nini haita nini? Unajua afadhali nikuambia haita nini, afadhali uombe. Wewe jitetee kwa Mungu afanye nini ifanye. Ili sikushinda kwa wamama, aangaliwe kama ni pressure, sukari, aangaliwe hizo vitu zote, ionekane kama ipigwe jack pale na daktari. Sasa wewe unaletea wamama wa kanisa ya nini? Ati ni prayer partner. By the way, mimi sina prayer partner. I don't have any prayer partner. Na sitakuwa. Ni wapi Yesu alikuwa na prayer partner? Ni wa nini prayer partner unakuwa na yeye? Ati ni prayer partner wangu. Jiombee, ni wewe mvivu hutaki kuomba. Ma prayer partner ndio hupeleka siri zako. Ndio amekuharibia jina town. Mimi kuna watu wengi wamekuja wahubiri town wananiambia, can we become prayer? Naambia mimi sinanga prayer partner. Mimi nakuanga mbogo ya dueki. Pigana pigana vita, kanyaga, haribu, ondoa. Prayer partner wangu ni mke wangu. Hawa wengine kila mtu shika barabara yako, jitetee kwa Mungu. Tukutane huko mbele. Hello. Can I tell you, kuna mambo hata hufai kupelekea pastor. Kama sio dhambi, Tumambo twako twa twingine, tumambo twingine unakuanga natu. Pengine unajua kuna watu wanakuwa na condition, anajiendea haja ndogo kidogo akilala usiku anashtuka. Hey. Acha kuja kuambia wa kila unakuanga na shida yako. Hiyo ng'ang'ana nayo na Mungu na nini na itaisha. Unaona hata mimi nimekuuliza hata nini? Tumesema hebu rudia, ati umesema unafanya. Sikiliza, vitu zingine ni mifupa. Zika hiyo mifupa, endelea na maisha. Wewe unajua zamani mimi nilikuwa lesbian. Wachana na hiyo vitu. Stories zingine tulikuwa tunaongea na mtu asubuhi leo. Mimi kuna vitu zangu siwezi sema hapa. Maana hata nyinyi mko na vitu zenu. Kila mtu shika barabara, tukutane huko mbele. Naweza ongea hapa mnione kama mimi ndio mwenye dhambi yule mkubwa sana duniani. Vitu zingine tukutane wapi? Mbele kwa mbele. Ati unaanza kuoana na kijana. Kijana anakuketisha chini na kuuliza. Unajua ni vizuri tuwe open with each other. Aha. Sasa uniambie wewe umelala na wanaume wangapi? Na wanaitwa kina nani? Na mimi nikuambie ili tuondoe soul tie. Soul tie. Soul tie. Na wewe msichana mjinga unaketi hapo na kalamu. Kulikuwa na jamaa anaitwa Njuguna, Njuguna. Kulikuwa na jamaa anaitwa Kamau. Kulikuwa na waolia mwingine na huku Wajira, alikuwa anaitwa Mohamed. You are a stupid young girl. Unasema hapo, unasema siku ile mtakosana kwa ndoa. Ama mlikuwa na Mohamed, ama mlikuwa na Njuguna yule mlikuwa mnalala naye zamani. Umepatia bwana yako silaha za kukupiga. Mambo ingine tuachane na ya kale tugange. We, Biblia inasema anasamehe na anasahau. Mungu. Wanadamu husamehe, hawasahau. Acha kujifanya hapo ati ni openness. Unaenda unaambia mume wako, you know, ni vizuri wewe ni my husband, ni vizuri tunaongea mambo mengine. Unajua leo town kuna jamaa alikuwa ananikatia. Are you a fool? Vitu zingine ukiwa mwanamke onyesha mume wako ni wewe peke yako. Na mimi si kati yangu. Hakuna mwanaume hunikaribia. Mimi hata huwa nawasalimia zile za wakulino. Iganera. Hiyo ndoa itakuwa tamu. Lakini siku shina ukiambia unaonanga yule ananichokozanga. Unaonanga yule mkosane one day atatumia hiyo. Ndoa yako itaisha. Hebu geukia mtu mwambie funika mifupa. Tusonge mbele. Na mimi wachana na mifupa yangu. Ati unakuja hii kanisa kutafuta mifupa. Naonanga bishop akidhua hivi. Ni nini mguu ilifanya? Mguu inalala kwangu. Hailalangi kwako. Wewe enda na miguu yako, achana na yangu. Kila mtu ajipange na maisha yake. Na sionangi bishop wakifanana na watu yao. Kwani kuliendaje? We wachana na maisha yangu. Naweza kuwa hata nilizaliwa na Mtaliano. Wachana na mimi. As long as nakuhubiria wewe sema amen, enda kazini. Tuache kuchimbana. Hebu geukia mtu mwambie wacha kunichimba mimi. Everybody kaa kwa laini yako. Kaa katika highway yako. Si tuseme amen. Kila mtu akae na highway yake. Mi kuna mtu hana adabu, alikuja kuniuliza mbona mtoto wako mmoja ni mweusi? Are you out of your mind? Awe mweusi awe mweupe ni wako. Kuna wanawake wanakuanga, they just disturb us in church. Unataka kujua kila kitu ya pastor. Alipanda ndege gani? Alikaa kwa nani? Divisions. Watu wale wana cause nini? Divisions. The Bible says avoid them. Avoid watu wanakuambia ubaya wa pastor. Kama kuna kanisa unaenda hivi, unasikia mtu anashinda akikwambia huyu pastor sio mzuri. Huyo mtu Bible inasema avoid them. Haisemi umuombee, inasema avoid them. Maana hata ukitoka hii uende Catholic, ukae Catholic katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Father anainua mkate. Huu mkate Bwana uliopeana ni mtakatifu mbele zako. Anainua kikombe, hiki kikombe ni kitakatifu. Utasikia huyu umekaa naye, unaona yule father. Nasikianga kabla awe father alizalisha mama fulani. Sasa Ni kanisa gani utakaa hii dunia? Those who cause division, they will hurt you. They will damage you. Na watu wa mwisho imeandikwa Galatians 2:4. These three people, they will spiritually abuse you. False prophets, brethren that cause divisions and offenses, and number three, false brethren. And these occurred because of the false what? Brethren, secretly brought in. Who came in? By strength to spy on our liberty, which we have in Christ Jesus, that they might bring us into bondage. False brethren. Pamoja na manabii wa uongo, kuna watu washirika wa uongo. False brethren, na wanakuanga kanisani. Kazi yao ni kupiga kanisa, kupiga kazi ya Mungu. Kwanza nikiitana hapa, kama saa hii tunanunua hema, niite hapa niseme nataka mnisaidie tununue hema, unatokea unasema nitajitolea 50,000, unaitwa baada ya ibada. Niliona umesimama pale mbele. Mimi hapo acha hiyo 50 unatoa. Nimetoa hii kanisa. Na hakuna kitu imefanyika. Vile unatoa ndio unakuwa maskini zaidi. Wanaitangwa false brethren. Wanapiganga the advancement of the kingdom. They fight it. They have the antichrist spirit. Mhubiri kununua nguo ni shida. Kuvaa kiatu mzuri ni shida. Do you know the antichrist spirit inafanya kazi vipi? It fights Christ manifested in the flesh. Inataka ubaki tu na haleluya mingi, lakini physically maisha yako haisongi mbele. Antichrist spirit haitakangi mhubiri ya prosper. Watoto wakae hivi. Haitaki wa viongozi, haitaki mtu wa praise team prosper, inataka akae amekauka, maisha magumu. So wakikaa kanisani wanasemanga hii sadaka yote ni kusaidia, tunasaidia hawa watu. False brethren. Na hawa watu hawatetangi. Kama nilienda Njoro kuhubiri, nilienda evangelism, tukaenda tukiwa wengi, watu waliokoka watu 500 na nikakutana na mama mmoja akaniuliza, "Mmekuja?" Nikamwambia tumekuja kuhubiri Njoro. Mmekuja tena kufungua kanisa lingine? Hatutaki makanisa huku, zimekuwa mingi. Nikamuuliza umeokoka? Akaniambia naenda kanisa. Nikamuuliza kanisa gani? Akaniambia jina. Akaniambia hata kama mnahubiri msifungue kanisa hapa. Tumechoka na makanisa. Nikamuuliza baa zinafunguliwa? Akaniambia tusiende hiyo barabara ya kuongea mambo ya baa. False brethren. Utakuwaje umeokoka na unapiga kanisa zisifunguliwe? If truly you are born again, si ni ombi letu makanisa yafunguke? Si baa zifungwe? The more churches we have the better. Lakini kuna mtu unapinga kanisa zisifunguliwe tena. Kwanza hizi kanisa zote zifungwe. Kwanza sasa kuna watu wanasema kanisa zifungwe. Hiyo ni spirit ya Antichrist. You are a false brethren. You are not a true believer. Mtu ambaye ni true believer hutetea nyumba ya Mungu. You become a lawyer for the work of God and the kingdom of God. Become a lawyer today. Si unaona wale lawyer wanatetea mwizi? Anasimama pale anasema hakuiba. Nionyeshwe aliiba nini na iko hapo. Anasema inawezekana hii kitu imeletwa hapa na watu fulani. Huyu client yangu hajaiba. Anamtetea miezi mitatu, mwaka mzima. Si utetee ufalme wa Mungu. Become a lawyer for the kingdom of God. Wacha kujiungana na watu wale wanabomoa kazi ile Mungu anafanya hapa duniani. I will defend God. I say again, I will defend God. Na wewe nakuombea, defend God. Simama mahali unasema kanisa ni nzuri, wahubiri ni wazuri, kazi ya Mungu lazima tuifanye. Hey, am I talking to somebody? Inua mikono yako mwambie Mungu, deliver me from false brethren. Deliver me from false prophets. Deliver me from the brethren that cause division and offenses. Watu ambao wamekuwa bitter na kanisa. Because bitter people attract bitter, bitter people. Bitterness is an attraction. Mtu bitter kwa moyo huvutia mwingine bitter. Wanajipanga, wanatengeneza kikundi cha kupiga kazi ya Mungu. I refuse to join that cocoon. I refuse to join that group. Ile kanisa unaenda usiungane na watu ambao wanaleta division in that church, ambao wanaleta mambo ambao ni offenses in that church. Somebody pray wherever you are and declare, I'm going to avoid brethren who can abuse me spiritually. I'm going to avoid brethren who can cause divisions, who cause offenses in churches. Wale wanajaribu kubomoa kanisa, wale wanajaribu kuangusha nyumba ya Mungu. Hao watu Bible inasema avoid them, avoid them, avoid them, avoid them. Avoid those who cause division. Avoid those who cause offenses. Usiwe rafiki ya watu hao. Usiwe rafiki ya watu hao ambao wanapigana na kanisa mahali unaenda. Usiwe rafiki ya watu hao ambao wanajaribu kubomoa kazi ile Mungu anafanya. Usiwe rafiki na watu ambao wana cause division, watu ambao wana cause offenses, watu ambao wanapigana na kazi ya Mungu. Today we declare we avoid them. We avoid them in the name of Jesus. And we declare every false prophet, every false teacher will not affect our heart. Tumekataa kushikwa mioyo yetu na manabii wa uongo. Tumekataa kushikwa mioyo yetu na waalimu wa uongo. Katika jina la Yesu Kristo, we refuse to allow false brethren to attack our lives. Father, I pray for your church. I bless them, Lord, as your servant. Na ninaomba ufungue mioyo yao kutokana na spiritual abuse. May the grace that covers believers against spiritual abuse rest upon these people. They are your people, a remnant of God, a people chosen by God. Ninatangaza baraka hiyo. Hakuna wakati utaanguka mikononi mwa nabii wa uongo. Hakuna wakati utaanguka mikononi mwa waalimu wa uongo. Hakuna wakati utaruhusu watu wale wana cause division wakuondoe katika madhabahu, wakuondoe katika nyumba ya Mungu. Hakuna wakati utaruhusu false brethren ambao wanaharibu na kuharibu jina la Mungu na kuharibu kazi ya Mungu wakaingia katika moyo wako. Ninatangaza, may the favor of the Lord rest upon you and may the grace of God give you victory. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen. Can we give now our offerings? Father, I sanctify every offering that is going to be given by your people. I bless them as they go. And I declare as you give, may favor locate you. In Jesus' name we pray. Amen. Wale mnatoa na paybill, unaweza ingia kwa paybill number, utapewa kwa screen. Wale mnatoa cash, please do so. But for now, God bless you as we give our offerings. Tutoe sadaka zetu.